Nguvuni sajenti mmoja mkuu kwenye gereza la wanawake la Lang'ata kwa madai ya kuwalaghai watu waliokuwa wakitafuta ajira zaidi ya shilingi milioni 200 katika muda wa miezi 10 pekee. Kwingineko, familia moja jijini Nairobi inachunguzwa kufuatia kifo cha binti wao aliyedaiwa kupigwa hadi kufa.
Ulikuwa mwisho wa safari kwa Sergeant Grace Nyamohanga anayefanya kazi katika gereza la wanawake la Lang'ata jijini Nairobi. Hii ni baada ya maafisa wa upelelezi kugundua njama ya ulaghai ambapo Nyamohanga anadaiwa kuwaadaa watu waliokuwa wakitafuta ajira zaidi ya shilingi milioni 200 akidai angewatafutia kazi. Nyamohanga almaarufu Nasra alidaiwa kuwaadaa watu hao kwamba angewatafutia kazi kwenye mashirika ya serikali na vitengo vya ulinzi ikiwemo jeshi la taifa na idara za ujasusi na polisi. Hatimaye maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Mtuati katika eneo la Igembe, kaunti ya Meru, hii leo asubuhi waliwanasa raia 31 wa kigeni kutoka Ethiopia na Eritrea waliokuwa wameingia humu nchini kinyume cha sheria. Afisa mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai wa Igembe, Calvin Ambanga, alisema maafisa wa polisi walipashwa habari kuhusu watu hao waliokuwa wamejificha kwenye shamba la miraa ndiposa wakawakamata.
They were sorted, they were males and female and juveniles. Kufika pale.